Timu ya Yanga imeondoka leo Jumatatu Agosti 19 asubuhi kupitia uwanja wa Kilimanjaro KIA kwenda jijini Johannesburg, Afrika Kusini kuweka kambi ya siku tatu kwa ajili ya maandalizi ya mwisho wa mchezo wa marudiano ya mzunguko wa kwanza wa ligi mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji Township Rollers utakaochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa mjini Gaborone, Botswana. Wachezaji wa Yanga waliosafiri kuelekea Botswana ni Metacha Mnata golikipa, Ramadhani Kabwili golikipa, kuna Paulo Godfrey, Muharami Issa, Ally Mtoni Sonso, Kelvin Yondani, Lamine Moro, Papy Kabamba Tshishimbi, Mapinduzi Balama, Mohamed Issa Banka, Sadney Urikhob, Raphael Daudi, Juma Balinya, Patrick Sibomana, Ali Ali, Jafari Mohamed, Faisal Salum, Deus Kaseke, Issa Bigirimana pamoja na Mrisho Ngassa. Hata hivyo, Yanga itaondoka nchini bila ya kuwa na baadhi ya nyota wake wapya wa kigeni kutokana na kukosa vibali vya CAF. Wachezaji hao ambao hawataondoka na timu ni Farouk Shikalo, Mustafa Selemani pamoja na David Molinga wanaikosa mechi hiyo kwa sababu mpaka sasa bado hawajapata leseni zao kutoka CAF. Yanga kabla ya kuondoka nchini walifanya ziara katika mikoa ya kanda ya kaskazini kwa kucheza michezo miwili ya kirafiki wakipoteza 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania mjini Moshi pamoja na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards ya nchini Kenya na Yanga kushinda goli 1-0. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.